Ni miaka ya sijui kitu, nahitaji kujua. Na ndio miaka ambayo watoto wanapelekwa shule wasome shule ya msingi. Sisi kwetu tunasema shule ya msingi, primary, kindergarten. Ni kipindi ambacho mtoto anataka kujua. Lakini miaka sasa hivi imechangamka kuanzia 14 mpaka, ndio maana juzi niliwaambia 46, 45 mpaka 45 inaitwa miaka ya najua kila kitu, sihitaji msaada wa mtu. Ni miaka ya ujuaji. Ni miaka ambayo yani wewe ukipewa kazi ya kuongoza hao wa miaka hiyo, Mungu akupe neema. Kiongozi wa vijana yuko wapi? Viongozi wa vijana hili kanisa. Unaisomaje namba kuongoza age hii? Asante. Endelea na shughuli zako. Yaani ukipewa kazi ya kuongoza vijana, unatakiwa uokoke uokovu wa pili. Yaani ule wa kwanza wa dhambi, wa pili uokoke wa kuishi na vijana. Kwa sababu ni kundi ambalo ni sumbufu. Ndio maana hata wachungaji wanajua ukilimaintain kundi hili likakaa sawa, umeliweza kanisa. Kwa sababu hawa hawatabiriki. Kila mmoja ni mjuaji. Ndio maana wakati mwingine, bahati nzuri nyie huku mna praise tu, hamna kwaya. Sisi kwetu tunakuwa na vikundi vya kwaya. Kijana wangu anajua. Praise ni kikundi kinajitegemea, lakini kuna kwaya, kuna ya wamama, kuna ya baba, kuna ya vijana. Sasa kwaya inayosumbua ya vijana, kwa sababu wote ni wajuaji. Yaani mwalimu anaweza akawa anafundisha yuko mbele, wote ni walimu. Mwalimu anawaambia hapa tuseme Bwana Yesu, anainuka mwingine kule, mwalimu feki, na yeye anasema halafu tuseme atakaporudi. Sasa unashindwa kuelewa mwalimu wa hii kwaya ni nani. Anakuwepo mwalimu wa step kwamba huu wimbo toka tunaenda hivi, tunaenda hivi, tunaenda hivi. Mwingine anasema ya hapo sawa, alafu tukienda hivi, tukienda hivi, tunamalizia hapa. Yaani na yeye aonekane amecontribute kale ka kwenda hivi. Yaani aseme kwenye wimbo ule nilizalisha ka hivi. Kwa sababu wote ni wajuaji. Wakati mwingine hata fedha za vijana zinaweza kutunzwa na watu 7. Unakuta huyu ana 10,000, huyu ana 5,000, huyu ana 2,000. Mhazina ameshika 500. Unamuuliza, we hii hela ashike treasurer, anasema kwani mimi zikikaa kwangu kuna shida gani? Kwani yaani vijana walika hiyo wote ni wajuaji. Sasa hivi ukipita humo vijiweni, siku yetu tunasema vijiweni, mahali wanapokaa vijana, kila mmoja amewahi kuishi Ukraine na Russia. Kila mmoja. Kila mmoja utasikia, yani yule bwana si rais wa nani? Yani utafikiri yule rais wa Russia ni mjombake. Utafikiri Ukraine ndio kijiji alikozaliwa. Yani hakuna anayemsikiliza mwenzake. Yani anasema ni kule ile vita imepamba, anasema wewe kuna watu kule nasikia wameishiwa vyakula. Sijui kula kuna nini? Si. Yani wote ni wajuaji. Sasa hivi hapa kuna siasa Kenya za uchaguzi. Vijana wote ni wajuaji. Mtu anamueleza Raila, utafikiri walisoma wote. Anamueleza Ruto, utafikiri ameoa shangazi yake. Yaani vijana ni wajuaji, ni rika ambayo wakati mwingine hata sisi wazee unapokaa nao kwanza kuwaelemesha mambo, mwanangu, unajua dunia hii, mwanangu, tufanye, unakuta anakuangalia. Yaani anasema baba, yaani wewe wakuniambia mimi. Kuna kijana mmoja mpaka alimwambia mama yake, akasema mama, kuwa uyaone. Yaani kwamba yeye ameyaona mengi kuliko mama yake. Hii ndio rika ya hatari. Amen. Ndio hawa ambao kwenye masekondari huko, sekondari huko wanachoma mashule, wanachoma mabweni, Yaani mtu akiona hajajiandaa mitihani anachoma shule ili shule ifungwe akajiandae. Yaani ni shida. Mwalimu akimpa adhabu, yaani atafanya mbinu zote zile kuleta ugomvi, kwa sababu ni miaka ya ujuaji. 14 mpaka 45.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.